And everyone is free to be here. Hata wale wasio na chama, this is their church. Wale ambao wanasema two term, this is their church. Wale wanasema one term, you are welcome here. Kwa hivyo ndio maana mnaona tukizuia. Na mnajua Bwana Gachagua tulikosana na wewe the other election. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema msilete siasa kanisani. Ukaniambia mnayetuletea ni wa kanisa. Tulikosana na yeye sana. Tulikosana kabisa. Mimi nikawaambia mimi sijali ni nani, lakini mambo ya siasa tusilete kwa kanisa. Kwa sababu hawa wanasiasa they are very interesting specimen. Very interesting specimen. Unaona wakishambuliana hapa, kesho wataungana pamoja. Watasalimiana. Watch this space. Wewe utaachwa kwa mataa. Ndio maana mimi sitaki kuingilia siasa zao sana. Sababu leo wanakemeana, wanarushiana maneno, siku ingine sijui wanakutanaga wapi. Wanaambiana kumbe wewe hata si mbaya vile nilikuwa nasema. Kumbe wewe ni rafiki, wewe ni mmoja wetu. That's why mimi sitaki kuingilia mambo yao kuwa mlengo huu au mlengo huu mwingine. But they are my friends. All of them, they are my friends. But I avoid particularly politicizing the church because anything can happen. Chochote chaweza tokea katika Kenya hii. Na mmeona nyinyi ni washuhuda. Mmeona waliorubana sana wakaitana wachawi, mtu wa kitendawili, wakarudiana. Tukashindwa uchawi ulienda wapi? So I am very careful. I want to relate to you as my friends and brothers, but in your politics, because I'm not a politician, I don't want to get into it so much. And as a church, we agreed that we do not want. Of course, hatutaki church space iingiliwe kwa njia yoyote ya kisiasa. Hatutaki goons waingie kwa kanisa to harass anybody, kwa sababu tunajua this is a space for everybody. Mtu ambaye anataka kulishwa kiroho apate mahali pake hapa na alishwe kikamilifu.